Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa nyakati katika sura na namna mbalimbali. Amezigawa nyakati kwa kipimo cha siku, mwezi, wiki, mpaka saa na mpaka muda. Kisha baada ya kuzigawa akazifadhilisha, akazipa ubora baadhi ya nyakati kwa nyingine. Baada yani kwa kuzipa kitu maalumu ambacho kinaweza kukifanya kitu hicho kikawa bora ama kikawa tukufu. Kwa mfano sisi leo tupo katika mwezi huu wa Rajab. Ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Qur'an. Na mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa saba katika miezi 12 yote katika mwaka. Na mwezi huu wa Rajab ndani yake yametokea matukio makubwa na matukio adhimu kabisa ambayo yanaweza kufadhilisha, kufanya bora kuwa mwezi huu. Ndani ya mwezi huu wa Rajab ndio ilipatikana ile safari ya Isra na Mi'raj, yani mtume kupelekwa kule Baitul Maqdis mpaka katika wingu wa saba. Lakini pia inawezekana kwa kupatikana safari hii ikawa ndo huu mwezi umepata sharaf ama umepata utukufu, lakini kuna matukio mengi ambayo yalitokea ni makubwa na ni matukufu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alipata mafanikio makubwa katika mwezi huu katika kazi yake. Kwa nini nimesema katika kazi? Kwa sababu alipata safari ya kwenda sehemu moja inayoitwa Taif. Kule alikwenda kufanya dawa, alikwenda kulingania, lakini alikutwa na mtihani mkubwa wa kupigwa mpaka kufikia hatua ya kuzimia. Na baada ya kuwa amezimia, alipozinduka alisema maneno haya: Allahumma inni ashku ilaika dhifa quwwati, kwamba wewe Mwenyezi Mungu mimi nakushtakia kwako udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa kazi yangu, wa hawani ala nnasi, na udhaifu wangu juu ya watu, ila man takiluni ya Rabbi, na ni nani nimtegemee? Yani kama vile anamuuliza swali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alisema maneno mengi na ni marefu, tutosheke tu na haya kwa kujua kuwa mwezi huu ndio mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa faradhi ya kutufaradhishia sisi Waislamu kuswali swala tano. Lakini katika mwezi huu imetazamiwa kwamba ni mwezi ambao unafaa kuutukuza, mwezi ambao unafaa tuuheshimu, ni mwezi ambao haitakiwi kufanya mambo machafu katika mwezi huu, kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo mitukufu hiyo wala msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi wala hayaridhii. Lakini katika mwezi huu jambo la kuzingatia ni kwamba dua yoyote utakayoiomba ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab itakuwa imejibiwa na itajibiwa, na hata kama isipojibiwa basi dua yako wewe ishaombwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ilikuwa ikikaribia, ikifika miezi kama hii mitukufu, alikuwa akiomba akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, kwamba yeye Mwenyezi Mungu tupe baraka sisi katika mwezi huu wa Rajab na Sha'ban, kisha utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo dua yako ishaombwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu katika miezi hii mitukufu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye kuyasikiliza maneno, lakini pia wenye kuyafata yaliyokuwa mazuri.